होंगी। अब उन्हें फिल्म जाने के
Binti anapiga story peke yake, anaongea maskini ya Mungu huku anaenda. Mara yeye kavutwa. Era. Hey jamani, msimniachie. Chorobo chao. Yaani niachie kuja kuangalia, kumbe nguo tu ilikuwa imeshikwa na mti. Yeye akajua kuna kitu kinamvuta balaa. Kaja ile kageuka kwenda kuangalia. Sasa nguo yangu maskini ya Mungu.
तभी ना
Sasa nguo kwa nini usitoke tu hapa nguo yangu?
देते
Tafadhali toka basi nguo yangu.
इस लगाने की
Sasa kwa nini umeng'ang'ania wewe nguo? Ghafla akasikia masauti kama ya tembo tembo vile. Sauti kama za tembo mzee. Akapiga hesabu. Kucheki hivi, sauti zinaongezeka, akaona kufa kupenda se. Akaiacha ile nguo pale binti. Kabaki anakimbia maskini ya Mungu, binti anamuita Kajal. Hajui anaelekea wapi, anakimbia tu sasa, anakimbia huko msituni katikati. Anasepa na kijiji namna hiyo. Aha. Yera yera. Binti akawa anakimbia kuokoa maisha yake maana hakujua. Kakimbia huko anaangalia nyuma kama kuna kitu kinakuja, lakini ghafla akadondokea kwenye mikono ya mkali wa kazi. Hajulikani ni nani, lakini ndio hivyo. Akadondokea kwenye mikono ya mtu. Hakumjua nani aliyemdaka. Akaangalia. Macho yakakutana macho kwa macho mzee. Wenyewe wanaitaga eyes contact. Na urembo wa binti alivyo na macho safi. Mtoto Aisha Clara ni balaa. Akabaki anamwangalia huyo jamaa mzee. Hakujua. Kadondokea kwenye mzee wa kutupia, kwenye mikono ya mzee wa kutupia ni balaa mzee. Aise, wakabaki wanaangaliana tu. Binti akashindwa kuelewa nani huyu.
तुझे
Akakumbuka alikuwa anaambiwa na Shama ni kwamba leo ndo siku ya kutimia kwa ndoto yako na Rajkumari wako leo anafika. Ina maana ile ndoto ndo hii, huyu ndo huyo Rajkumari mwenyewe. Akashindwa kuelewa, maana ndoto yake kutimia ndo inatimia kwa jinsi. Sasa kuja kuangalia chini akashangaa, huko alikokuwa anaenda kuangukia, alikuwa anaenda kudondokea kwenye korongo moja kubwa liko huko. Ina maana maisha yake alikuwa anaenda kuteketea binti huyu. Haise. Sema ina maana kumbe ameniokoa, nilikuwa naelekea huku sehemu nisio. Kuja kuangalia jomba mwenyewe haonekani kwa wapi. Kuangalia huyu jamaa kaenda wapi maskini? Ni mzimu ulikuwa au ni nani? Kuangalia mbele anashangaa gari ile, jamaa kaisha panda zake kwenye gari anasepa. Tera Rajkumar Avash aega. Ndoto yako ya kuishi kama mtoto wa kifalme ishatimia. Je, ndo hii?
Kajal,
Kajal nyumbani huku sasa, baba akawa anamuita majira ya usiku. Eti katoka hapo nje kuleta kinywaji kwa ajili ya babake.
देखो
Ambia angalia
कितने छोटे और मासूम लगते,
unavyoviona vinavyong'aa juu ya anga
मगर कहते हैं कि यही
ni vitu vilivyopendwa katika ulimwengu, vitu vilivyokuwa na thamani, vitu vyenye maana.
खुशियां, गम, दोस्तियां।
और प्यार।
Binti akaambia na mpenzi pia. Mzee anasema marafiki, watu wa karibu. Akasema na mpenzi.
अच्छा,
Aha.
तुझे भी यही लगता है कि प्यार किस?
Mwanangu, umeshagundua kwamba mapenzi ni kila kitu katika dunia. Akaambia baba, nalifahamu hilo.
Mummy और आप भी तो ट्रेन की compartment
Tangu kipindi cha mama alipokuwa anakuletea kinywaji ukikaa hapo, mama alikuwa anakupenda sana. Hebu niambie baba, upendo wa mama ulikuwaje katika maisha yako?
तारों में,
तू सच कह रही बेटा,
Anasema ni kweli mwanangu, unachosema ni kweli mwanangu.
तुम्हारी माँ को गुजरे हुए
Mama yako alikuwa ni mtu mwema sana. Mama yako alikuwa ni mtu mwenye upendo wa dhati. Mama yako alikuwa ni mtu wa kipekee katika maisha yangu.
इसीलिए तो ऐसा कभी लगता ही नहीं है कि वो कहीं चली गई हैं,
Anaambia ni kweli unachokisema, pengine mama yangu alikuwa ni mtu mwema sana. Anasema ninachokiona cha pekee tu kilichobaki katika maisha yangu juu ya mama ni moja kati ya cheni ambayo mama yangu aliiweka hapa.
कि वो यहीं कहीं है।
Hii ni cheni mama yangu alionipa.
बस।
Najua tu sasa hichi ndo cha pekee kimebaki.
मैं अपने आप को बहुत खुशकिस्मत समझता।
Akamwambia mwanangu, najua kabisa usijali kuhusiana na kila kitu.
कुछ सालों के लिए सही मुझे प्यार मिला।
Mimi nilikuwa nampenda sana mama yako.
अब
Mama yako pia alikuwa ananipenda sana kutoka moyoni mwake.
सबको नहीं चुनता।
Ujue katika hii dunia mapenzi ni kila kitu.
पापा,
Kama unasema baba,
प्यार तो हर किसी को मिलना चाहिए।
ina maana mapenzi ndio kila kitu katika ulimwengu. Hakuna chochote kinachoweza kushinda mapenzi, na utajuaje?
एक मिनट, एक minute,
Kama msubiri dakika moja mwanangu.
क्या मैं अपने काम में पता ही नहीं चला कि मेरी बेटी इतनी बड़ी हो गई है।
Usitaki kuniambia kwamba, hebu niambie mwanangu nini kimetokea?
अरे इधर तो देख,
Ah, angalia huku mwanangu.
किसी से प्यार हो।
Kisisi pyare hogea. Ushapenda? Kaambia ah, baba bana.
मेरा मतलब पता नहीं।
Mimi hata sijui baba.
पापा, अगर हो भी जाए तो पता कैसे चले?
Baba. Sasa unawezaje kujua kama unampenda mtu? Kaambia moyo tu.
दिल एक इशारा करता है।
Ishara yake inatoka moyoni. Moyo utaenda mbio.
इशारा।
Utajua ni jinsi gani unampenda mtu pale unapomwona moyo wako unaenda mbio.
मेरी दुआ है।
Mimi nitakuombea dua mwanangu. Ukipata mtu ambaye unampenda, mpende kutoka moyoni mwako. Utaiona ishara kupitia moyo wako. Moyo wako utaenda mbio baada ya kumuona. Nakuombea dua mwanangu. Kuangalia saa muda umeenda kweli. Kesho hujui kuna nini kinaendelea mwanangu.
हमारे स्कूल की 50वीं।
Kesho shuleni kutakuwa kuna event kubwa. Alafu mpaka saa hizi bado hujalala mwanangu.
भूल।
Akaambia najua hilo baba.
MD से लड़ झगड़।
Sasa na kesho mambo yatakuwa mazuri katika hiyo sehemu ya event. Nikutakia usiku mwema babangu.
Good night बेटे।
Haya, good night bete. Usiku mwema mwanangu. Kaangalia juu mawinguni mzee.
Good night.
Anasema usiku mwema.